Bongo 255 area code, karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako nafahamika kama Danzo. Jana mwezi ndipo uliandama na rasmi leo ndio ikawa siku ya kwanza kabisa Waislamu duniani kote kuadhimisha au kuanza mwezi wao mtukufu ambao unafahamika kama mwezi wa Ramadhan, kwa maana kwamba wanafunga kwa siku 30. Sasa hiki ni kitu ambacho Waislamu wote huwa wanaheshimu, ni mwezi ambao huwa unaheshimika sana, na inapotokea kwamba kuna madhambi ulikuwa ukiyafanya, hapa sasa hivi unaambiwa kwamba unatakiwa kuyaacha kabisa na kumrudia Mwenyezi Mungu wako. Mbali na hivyo pia hata kwa wale washikaji zetu ambao huwa wanaishi na wanawake ambao sio wake zao, huwa wanaambiwa wawarudishe nyumbani hao wanawake au wafunge nao ndoa ili kuhalalisha kabisa kuishi nao pamoja. Sasa moja kati ya wasanii ambao huwaga wanatajwa sana when it comes kwenye mwezi wa Ramadhan huwa ni Diamond Platnumz, na inakuja baada ya kila mwezi wa Ramadhan kumkuta Diamond Platnumz akiwa na mwanamke ambaye sio wa ndoa. Mwaka 2019 Diamond Platnumz sasa hivi anamiliki mwanamke kutokea area code +254 kipande cha Kenya ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Na wakati mwezi wa Ramadhani ukikaribia, comments nyingi sana zilikuwa kwenye page ya Diamond Platnumz zikimtaka amrudishe Tanasha Donna nyumbani kwao ili yeye aweze kupata kufunga kwa uzuri kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi kwenye mtandao wa Instagram ni picha ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna, na hii picha imepostiwa kwenye page ya Diamond Platnumz na ikiwa imewekewa caption ambayo inasomeka Ramadhan Mubarak. Sasa watu wamedrop kwenye comment na kushusha mapovu yao mengi kwamba inakuwaje Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu na anaishi na mwanamke ambaye si mke wake, na mpaka anaamua sasa kupost kwamba Ramadhan Mubarak wakati hiyo kidini yao hairuhusiwi kabisa. Na comments zimekuwa kibao, ambapo pia Tanasha alikuja kucomment na kuandika Happy Ramadhan kwa Waislamu wote wa kaka na wadada. Sasa bado comments zimekuwa zikimtaka Diamond amrudishe Tanasha nyumbani kwao au afunge naye ndoa ili kumhalalisha na kuwa mke wake rasmi kabisa, kwa sababu mwezi wa Ramadhan hawatakiwi kuzini. Well, una nini cha kumwambia Diamond Platnumz? Drop your comment. Mimi napita nazo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, na Twitter tunatumia SamMisago TV.